Mtazamaji wa STV Plus, kama ambavyo tumekufahamisha, watu ni wengi sana, watu mbalimbali wamekwisha jitokeza katika charity hii ambayo imeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe DC Jokate Mwegelo, na niko na watu maarufu sana hapa, na amekuwa akilitaja jina la Kisarawe kama sehemu ambayo amekuwa akitoka yeye, si mwingine ni Juma Sharobaro. Mambo vipi Juma?
Poa poa, habari yako?
Poa sana, umependeza sana.
Asante sana.
Aise, kama milioni ngapi hivi kuanzia juu mpaka chini?
Hii haizidi milioni.
Haizidi milioni.
Yeah.
Aha, labda pengine kwa kama
Mimi sio kama Gigy Money. Mimi sio Gigy Money, kwa hiyo nasema ukweli.
kwa nini nasema kama Gigy Money, sio kama Gigy Money?
Kwa hiyo kwa sababu aliwahi kuongea nani, nguo yake ni milioni 30 au ngapi? Nafikiri imepitiliza kidogo. Yeah.
Unaomshauri nini?
Na mshauri anaweza kuvaa nguo nzuri, lakini bei ikiwezekana anaongea kwa nani, kwa reality zaidi.
Aha, kwa hiyo anatumia reality sana. Haya, ushauri wa Juma Sharobaro kwa Gigy Money huwa wa reality.
Yeah.
Sawa.
Nafanya nani, natoa utani tu.
Ni utani.
Yeah.
Sawa, lakini kilichotukutanisha hapa ni Tokomeza Zero.
Ndio.
Hii ni issue ambayo imeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Tumekuwa tukimwona Juma Sharobaro amekuwa akisema kwamba anatokea Kisarawe. Labda pengine wewe sasa kama mzao wa Kisarawe, kama ambavyo huwa unajitambulisha, Unalizungumziaje swala hili ama kile ambacho kimetukutanisha kwa siku ya leo Juma?
Kwa sababu mimi natoka Kisarawe na leo ni siku ya mkuu wangu Jokate. Kwa hiyo leo nakuja hapa, madhumuni kwanza ni kumsaidia kuunga mkono kwake na kumsaidia katika kazi za jamii ya, na pili, nafikiri watu wengi wa Tanzania wanataka kuniona kwenye kusapoti mambo ya Kisarawe kama niliyosema kila siku ninatoka katika Kisarawe. Ya, kwa leo nafikiri tutatoa mchango, yani hela moja kwa moja kwa Kisarawe ya, alafu nyingine siku za mbele pia tutafanya harakati tofauti na kumsaidia watoto au yatima katika jamii ya Tanzania. Yeah.
Tunatamani kumuona pia leo Juma akiwa ameambatana na baby mama wake. Umefanya hivyo?
Rudia tena.
Ukiwa na baby mama sasa leo.
Pepe mama. Ndio nini?
Baby mama, wife material.
Ah, bado.
Yuko wapi yeye?
Yuko, atakuwa China.
Yuko China.
Ya, labda.
Sio Kisarawe?
Ah, Kisarawe inategemea, labda siku za mbele nikiachana na Mchina.
Ni sawa. Kwamba utaachana na Mchina utakuwa na mtu wa Kisarawe.
Ah, inategemea. Siwezi kusema sasa.